Nilikutana pia na Waziri Mkuu wa Vietnam. Waziri Mkuu wa Vietnam tulizungumzia masuala ya miradi tunafanya pamoja na hasa mradi wa HALOTEL kwamba ulikuwa una matatizo hapa na pale, lakini tumezungumza, tumemaliza. TULIKUWA na kesi mahakamani, imemalizwa vizuri. Imemalizwa vizuri upande wao, alikuwa anashukuru, na baadaye akanialika nitembelee Vietnam ili tuangalie maeneo mengine ya kushirikiana. Nimekutana pia na Indonesia. Indonesia tuna ushirikiano kwenye mafuta na gesi. Wana shirika lao linaitwa Pertamina, wanafanya kule nyumbani, wako kwenye ushirika na mashirika mengine, na walikuwa wanafuatilia kwa karibu masuala yetu ya LNG. Wako interested kuingia kwenye LNG, walikuwa wanataka kujua hatua tuliofikia. Kwa hiyo wako hivyo. Lakini la pili, Indonesia tulisaini nao mkataba mambo ya biashara. Kwa hiyo tukawa tunazungumza jinsi ya kutekeleza huo mkataba, kubadilishana ziara za wafanyabiashara kwenda Indonesia kuja Tanzania, kukaa pamoja na kuzungumza vipi tunaweza tukaendeleza pale tulipofikia. Na huyu ni rais mpya kama mnavyojua, kwa hiyo amekuja kunihakikishia ushirikiano ulioanzishwa na mwenzie kwamba tutaendelea nao na kwamba atakapoanza kufanya ziara kwenye nchi za Afrika atakuja kufanya ziara Tanzania katika nchi za awali awali. Mwingine nilikutana naye Benki ya Dunia Ajay Banga na Benki ya Afrika AfDB. Hawa tunafanya nao mkutano ule wa Januari kwa pamoja. Kwa hiyo tulikuwa tunapanga tu mikakati na tunaufanya vipi huo mkutano kwa pamoja. Lakini Benki ya Dunia kwa upande mwingine tumezungumzia masuala yanayohusu sisi na wao, hasa kwenye miradi yetu. Akanihakikishia kwamba bodi inakaa na si muda mrefu watatupatia fedha za SGR, watatupatia fedha za mambo matatu. Ilikuwa SGR, ilikuwa AIDA 21 replenishment, lakini akaniomba kwamba kuna nchi hazijafanya vizuri nizungumze nazo, sababu walinitumia tulipokuwa tunafanya replenishment ya AfDB, na nikazungumza na hizo nchi zikachanga, kwa hiyo tukapata pesa nzuri. Kwa hiyo na huyu naye amekuja kuniomba fulani na fulani hajafanya vizuri, kwa hiyo hapa hapa wakamati watusaidie wachange. Na mimi nimefanya hiyo kazi sasa, sijui wameniitikia, sasa sijui watachanga, nadhani watachanga. Kwa hiyo ni hiyo. Mwingine tukutana naye Asia Infrastructure. Asia Infrastructure ni taasisi ambayo ni ya nchi za Asia huko, lakini wanatoa wanachama kwa nchi nyingine zinazopenda kuingia. So Tanzania tumeona haja ya kuingia kwa sababu ile benki inasaidia ujenzi wa miundombinu, fedha za ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo Tanzania tumeingia wanachama, tulikuwa hatujatimiza, kuna mambo machache hatujatimiza ambayo tayari tumeshayatimiza. Tulikuwa tuna kideni kidogo, tulilipa fee yetu, lakini kwa exchange rate pesa zikapungua. Kwa wamenitaka nizilipe mwezi huu ili Disemba tupate full membership. Januari tumewaalika waje kwenye mkutano wa energy. Watakapokuja tutazungumza sasa Tanzania tunafaidika vipi na mikopo ya wanaita AIIB, Asian Infrastructure Investment Bank. Kwa hiyo huyo naye tumekutana nao. Kwa in a nutshell, ukiangalia watu niliokutana nao kwenye side meetings na kwenye mikutano hii, hupati ndani ya plenary, unapata kwenye side meetings. Kwa hiyo ukiangalia watu niliokutana nao kwenye side meetings, kwa Tanzania tumefaidika. Tumefaidika kwa sababu mwingine ambaye alikuwa anaweka mguu huko vijipesa visitoke, ukionana naye uso na macho mkisutana hivi basi nakwenda kulimaliza, pesa zinatoka. Kwa hiyo tumefaidika kuwepo hapa na kuonana na hao wote. Yeah.
Islam.
Ndio, Mheshimiwa Rais, Afrika Kusini inatarajiwa kuandaa mkutano wa G20 mwakani. Tanzania ina nafasi gani katika kuishawishi Afrika Kusini kupenyeza ajenda za Afrika ambazo zimejadiliwa katika mkutano huu wa G20 hapa Brazil?
Sawa sawa. Nashukuru. Na katika marais ambao nilikutana nao nilisahau Ramaphosa, na alikuwa wa mwanzo kabisa. Nilipofika tu juzi, yeye ndo wa kwanza kukutana nao, na lengo ilikuwa kwenda kumpongeza kwa uchaguzi ule wa kwao. Ulikuwa uchaguzi mgumu, lakini kumpongeza kwamba alisimama firm, amechagua vyama vya kufanya nao serikali, wamefanya serikali nao wanakwenda vizuri. Lakini la pili kumpongeza kwa kuwa mwenyekiti wa G20 mwakani, jambo kubwa sana, kubwa sana. Wale watu wale wenye nguvu kumwamini Mwafrika awe mwenyekiti wao, jambo kubwa sana. Kwa tukwenda kumpongeza kwa hilo na kumpongeza kwa kauli mbiu aliochagua. Ana kauli mbiu yake anasema ni sustainability, alafu mambo matatu ameyaweka pale. Sustainability, sijui food security na mambo gani matatu ameyaweka, ambayo yote kwa Afrika ndiyo kiu yetu. Na nilipokutana naye nikamhakikishia utayari wa Tanzania kumsaidia katika jukumu lake la uwenyekiti wa G20. Na basi tumezungumza ya kwetu, then tukazungumza ya nani? Ya region kama yalivyo, lakini ya region kwa sasa tuyaache, turudi kwenye mkutano huu. Kwa hiyo kama Afrika sisi tunaona fahari kwamba Afrika Kusini ameingia kama mwenyekiti, na ni wakati mzuri kwa Afrika kupeleka ajenda zetu, kusema ya kwetu kupitia mwenyekiti huyu mpya wa G20 ambaye ni Mwafrika. Kwa hiyo sisi tumemwahidi Afrika Kusini tutakuwa naye bega kwa bega, na atutume pale anapohisi anahitaji kusaidiwa, atutume, tutumike, tumsaidie ili uwenyekiti wake upite ukiwa very successful. Akifanikiwa yeye, Afrika tumefanikiwa. Na tukifanya vizuri huko mbele huko, kwa sababu watu wengine wanaomba kujiunga na G20, tunaweza tukaaminiwa tena tukapewa uwenyekiti kwenye taasisi hiyo. Yeah.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuna swala la njaa na umaskini. Ni mambo ambayo kwa miaka mingi sana katika jumuiya ya kimataifa na sisi tumeshiriki katika kuchagiza hoja mbalimbali za kukabiliana na njaa na umaskini. Na hasa sasa tumemaliza mkutano wa G20. Na miaka 12 iliyopita hapa hapa Rio de Janeiro ndio jadili hoja ya sustainability. Unafikiri kuna matumaini yote kama siku moja dunia itaweza kukabili na kumaliza matatizo haya mawili na kuwa dunia salama? Asante Mheshimiwa Rais.
Labda niseme si rahisi kumaliza, lakini tutapunguza. Na umaskini ni tafsiri. Ni tafsiri. Mtu anaweza kuja Tanzania akasema Tanzania ni nchi maskini, lakini ni tafsiri, tegemea vigezo gani ametumia. Mimi ukiniambia Tanzania ni nchi maskini na kukatalia, nakwambia Tanzania sio maskini. Sisi ni matajiri mno. Tuna resources, tuna maji, tuna ardhi nzuri, tuna kila kitu. Lakini tuna mapungufu kwenye kuvitumia hivi na kuleta maisha bora kwa kila mtu. Hapo ndio upungufu wetu ulipo. Sasa upungufu unawezekana hatuna rasilimali, hatuna ujuzi, hatuna mambo mengi. Lakini kama nilivyosema, umaskini ni tafsiri.